Hii ni #Elimika. #Elimika. Hii ni #Elimika. #Elimika.
Na kusalimu kwa jina la #Elimika. Ni imani yangu kuwa umeitikia elimu zaidi. Natumai umekaa kwa chata na tamwa kuisubiri #Elimika ya Arise and Shine TV inayokuja kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu. Leo #Elimika imepiga hodi Mashariki ya Kati. Dhumuni ni kuangazia kile kinachoendelea kati ya Israel na mataifa yanayolizunguka taifa hilo. Nini chimbuko la taifa hili la Israel? Historia inalizungumziaje taifa hili? Je, nini kimejificha juu ya nguvu yake kijeshi, idadi ya watu na utajiri wa teknolojia za kisasa? Lakini nini chanzo cha mizozo ya kidiplomasia pamoja na vita za hapa na pale kwa mataifa yaliyozunguka taifa hili kama Palestina, Syria, Jordan na hata Lebanon, bila kusahau Iraq na Iran? Haya yote nitakuletea kwa utu na utuo ndani ya #Elimika. Baki hapo hapo. Mimi ni mwalimu wako wa dhati Samson Kesi. Ukipenda unaweza kuniita Mr. Samfact wa #Elimika ya Arise and Shine TV.
Hii ni #Elimika. #Elimika.
Tuanzie hapa nilipokuelekeza juu ya taifa hili linapotoka, tofauti zake na majirani zake, idadi ya watu na uimara wake katika Mashariki ya Kati. Israel ni taifa lililoanzishwa rasmi mnamo Mei 14 mwaka 1948 baada ya azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 kupendekeza kugawa eneo la Palestina ya kihistoria iliyokuwa chini ya Uingereza kuwa mataifa mawili, la Kiyahudi na la Kiarabu. Chanzo cha madai yao, Wayahudi wanadai kuwa eneo hilo ni la kihistoria, Eretz Israel, lililotoka tangu enzi ya kale takriban miaka 3000 iliyopita kabla ya kukataliwa kwa Babiloni na Warumi. Baada ya karne nyingi za kusambaa duniani, diaspora walirudi kupitia harakati za Kizayuni, Zionism, mwishoni wa karne ya 19 wakitaka kurejea walipopaita nchi yao. Hapo ndipo mgogoro ulipozaliwa. Wakati huo huo, Waarabu na Wapalestina walikuwa wanaishi hapo kwa vizazi, nao walikataa kugawiwa kwa ardhi yao, hivyo kuzuka mizozo ambayo haijamalizika hadi leo. Ni upi utofauti wa Israel na majirani zake? Israel na majirani kama Misri, Jordan, Syria, Lebanon na Palestina. Idadi ya watu wa Israel ni takriban watu milioni 9.8 kufikia mwaka 2024, ambapo nimekuambia makundi makuu ikiwa ni Wayahudi wenye asilimia 74, Waarabu wa Israel asilimia 21, hasa Waislamu wa Israeli wa Palestina. Wengine ni Wakristo wasio na dini pia wakiwa wanachukua asilimia 5. Uimara wake katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ina jeshi linalohesabiwa ni miongoni mwa majeshi yenye nguvu zaidi duniani. Lina teknolojia za hali ya juu, silaha za nyuklia na msaada mkubwa kutoka Marekani. Teknolojia na uchumi. Israel ni kitovu cha teknolojia, startup nation, na imeendeleza sekta za akili unde au AI, ikiwa ni pamoja na cyber security, kilimo cha kisasa na silaha. Lakini ingawa diplomasia yake haijakubalika kikamilifu na baadhi ya majirani, imeanzisha uhusiano wa kawaida na nchi za Kiarabu kama Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Bahrain kupitia Abraham Accords au Azimio la Abraham. Lakini ni moja ya nchi yenye ujasusi na mashirika kama Mossad yanayohofiwa sana na yanafanya operesheni za kimataifa kwa ufanisi mkubwa. Lakini ni wazi kuwa unaweza kuwa unajiuliza, kama ni taifa lililoasisiwa kutokana na Palestina ya kihistoria, vipi kuhusu historia ya Biblia kuhusu wana wa Israel kupewa nchi ya Kanaani? Wana wa Israel katika Biblia, hasa Agano la Kale, kuna simulizi kuu kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim kuwa uzao wake utapewa nchi ya ahadi, yani Kanaani, inayofanana kwa sehemu kubwa na Israel ya sasa, Palestina, Lebanon na sehemu za Jordan na Syria. Baada ya utumwa wa miaka 400, Misri na wana wa Israeli waliongozwa na Musa na kisha Yoshua wakaingia Kanaani. Walishinda maeneo hayo kwa vita dhidi ya Wakanaani na mataifa mengine ya kale kama Wafilisti, yani Philistines. Hii ilikuwa ni msingi wa kuanzishwa kwa ufalme wa Israeli uliogawanyika baada ya kuwa na mfalme wa Israel kaskazini na Yuda kusini, kabla ya kuangamizwa kwa mataifa kama Babel na Assyrian.
Umuhimu ni kuwa hii ni simulizi ya kidini inayohusiana sana na imani ya Wayahudi na pia Wakristo na Waislamu kwa namna fulani, si ushahidi wa kihistoria wa moja kwa moja. Kihistoria, kwa mujibu wa wanahistoria na watafiti wa kale, wanasema Kanaani ilikuwa ni eneo la kale lililokaliwa na makabila kama Wakanaani, Wafinisia na Wafilisti. Haya yote si Wayahudi. Wayahudi au wana wa Israel walikuwepo kama moja ya makundi ya makabila ya kale, lakini hawakuwa kundi pekee wala hawakuwa wenyeji wa pekee wa ardhi hiyo. Israeli ya kale ya kihistoria iliibuka kidogo kidogo kama taifa, si kwa ushindi mkubwa wa ghafla kama inavyoelezwa kwenye Biblia. Lakini muunganiko na Israeli ya sasa ni kuwa Wazayuni Zayonisti wa karne ya 19 walitumia simulizi ya Biblia kama msingi wa madai yao kwamba Wayahudi walikuwa wamepoteza nchi yao ya kale na ni haki yao kurudi kuimiliki. Lakini Waarabu wa Palestina walikuwa tayari wanaishi humo kwa karne nyingi bila kupoteza mnyororo wa uwepo wao kihistoria. Hivyo madai ya urithi wa Biblia yaliibua migogoro. Moja ni ya kidini na ya kihistoria, nyingine ni halisi ya umiliki wa ardhi. Mtazamo wa kisasa ni kuwa watafiti wengi wa kisasa wanakubaliana kuwa historia ya Biblia ina mchanganyiko wa imani, hadithi na historia halisi. Biblia haipaswi kuchukuliwa kama ramani ya ardhi ya kisasa, bali kitabu chenye hadithi ya kiimani ya watu wa kale. Uamuzi wa kisasa kuhusu nani anastahili ardhi unatakiwa kufanywa kwa misingi ya sheria na kimataifa, haki za binadamu na maridhiano, si imani pekee. Hivyo ni kuwa Biblia inasimulia kuwa Mungu aliahidi wana wa Israel nchi ya Kanaani, lakini historia inaonyesha kuwa eneo hilo lilikuwa na mataifa na makabila mengi kwa karne nyingi. Israeli ya sasa ilijengwa juu ya madai ya kihistoria na ya kidini, lakini pia ilihusisha siasa na vita. Migogoro ya sasa inatokana na mgongano huu wa kihistoria, dini na siasa halisi. Sasa turudi kuangazia ni kwa nini kuna vita kati ya Israel na Wapalestina na hasa wanapigania nini. Chanzo kikuu cha mgogoro ni ardhi na uhuru. Wapalestina wanadai haki yao ya kuwa taifa huru katika ardhi waliokuwa wakiishi kwa karne nyingi kabla ya kuanzishwa kwa Israel mwaka 1948, lakini kuondolewa kwa ukaliaji wa Kiyahudi katika maeneo kama Ukingo wa Magharibi, West Bank, Jerusalem Mashariki na ukanda wa Gaza, lakini pia kuruhusiwa kwa haki ya kurejea, right of returns, kwa mamilioni ya wakimbizi wa Kipalestina waliofurushwa au kukimbia tangu vita vya mwaka 1948 na mwaka 1967. Israeli kwa upande wake inadai haki ya kuishi salama kama taifa la Wayahudi katikati ya ukanda unaozungukwa na mataifa mengi ya Kiarabu, haki ya kudhibiti ardhi wanayodai kuwa sehemu ya urithi wao wa kihistoria na wa kiimani, lakini kuzuia kile wanachokiita ugaidi wa Kipalestina, hasa kutoka Hamas, kundi linalotawala Gaza ambalo halitambui uwepo wa Israel. Lakini sababu ya pili ni matukio muhimu yaliyochochea vita. Mwaka 1948, vita vya kwanza baada ya kutangazwa kwa Israel, Wapalestina wengi walikimbia na kufukuzwa, wengi hawakurudi tena. Mwaka 1967 Israel iliteka tena Gaza, Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki. Hadi leo baadhi ya maeneo bado yanamilikiwa na Israel. Mnamo mwaka 1987 hadi mwaka 1993 na mwaka 2000 hadi mwaka 2005 kulikuwa na maasi ya Wapalestina dhidi ya utawala wa Israel yaliyofahamika kama Intifadas. Lakini mwaka 2006 hadi sasa Hamas ilipochukua Gaza ikawa mwanzo wa vita mbalimbali kati yake na Israel, ikiwemo vita ya mwaka 2008, 2012, 2014, 2021, 2023 hadi sasa. Watu wengi watakuwa wanajiuliza, je, Wapalestina na Waisrael ni jamii moja? Kwa baadhi ya vipengele ni ndio. Waisrael wenye asili ya Kiarabu na Wapalestina wanazungumza Kiarabu na wanashirikiana baadhi ya mila, chakula na historia ya eneo. Kuna Waarabu wa Israeli wanaoishi ndani ya Israel kama raia takriban milioni 2, lakini tofauti za kidini, kiutambulisho na kihistoria ya ukandamizaji zimewatenganisha sana. Wayahudi wanajiona kama taifa lililopata uhuru baada ya mateso, Holocaust na kadhalika, huku Wapalestina wanajiona kama watu walioporwa ardhi yao na kunyimwa haki. Lakini utakuwa unajiuliza wanapigania nini hasa hadi leo? Baki hapo hapo. Hii ni #Elimika na mimi ni Samson Kesi.
Hii ni #Elimika. #Elimika.
Kinachofanya mpaka sasa mapigano au vita zisiishe katika ukanda huo kati ya Israel na Palestina ni kutokuwepo kwa makubaliano ya mwisho ya amani. Kila upande una msimamo mkali na hofu ya kupoteza. Wanasiasa wa pande zote wanatumia mgogoro huo kujijengea umaarufu. Lakini vikundi vya silaha kama Hamas hutumia mashambulizi kuonyesha mapambano na Israel hujibu kwa nguvu kubwa. Uingiliaji wa mataifa ya nje kama Marekani, Irani, Misri na wengine huongeza moto na kuzuia makubaliano. Kwa ufupi ni kuwa hii si vita ya dini au chuki tu, ni vita ya ardhi, uhuru, usalama na haki. Wana historia ya kuhusiana, lakini sasa wanakabiliwa na historia ndefu ya kuvunjika kwa matumaini, mateso na maamuzi magumu ambayo hajawahi kutekelezwa kwa haki kwa wote. Kwa muktadha huo, utakuwa unajiuliza ni nani hasa ni mchokozi kwa mwenzake kati ya Israel na Palestina. Kwa sababu mzozo huu una mizizi mirefu ya kihistoria, ya kisiasa na ya kiroho. Na tukichambua kwa haki, tunaweza kuelewa ni nini kinachofanya kila upande aonekane kama mchokozi kwa wengine. Jibu fupi ni kuwa hakuna upande mmoja wa lawama pekee. Wote Israel na Palestina wamewahi kuchokoza, kujibu kwa nguvu na kushindwa kutafuta amani ya kweli. Lakini uelewa sahihi unahitaji kuchambua kwa undani kama ifuatavyo. Kwa Palestina, mchokozi ni Israel. Wao wanaona Israeli kama mchokozi kwa sababu ukaliaji wa ardhi, occupation. Israel bado inamiliki maeneo ya Wapalestina kama Ukingo wa Magharibi na Jerusalemu ya Mashariki, kinyume na maazimio ya kimataifa. Maelfu ya makazi ya Wayahudi yamejengwa kwenye ardhi ya Palestina, jambo linalochukuliwa na Umoja wa Mataifa kama kinyume cha sheria. Lakini ukuta wa uzio, separation barriers, unaotenganisha familia, mashamba, huduma na fursa za kazi unadhihakiwa kama ukuta wa ubaguzi, lakini ikiwemo pia mashambulizi ya kijeshi yenye uharibifu mkubwa. Katika vita, Israel mara nyingi hujibu mashambulizi kwa nguvu kubwa zaidi, husababisha vifo vya raia wengi wa Kipalestina, hasa Gaza. Lakini ukaguzi na vizuizi, harakati za kila siku kwa Palestina zinadhibitiwa sana. Kuna vizuizi, ukaguzi wa kila wakati na hata ruhusa za kutoka mji mmoja hadi mwingine. Kwa Wanaisraeli, mchokozi ni Palestina, hasa Hamas. Wao wanaona Wapalestina kama wachokozi kwa sababu mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia. Makombora kutoka Gaza mara nyingi huingia ndani ya Israel bila kujali raia. Mashambulizi ya kujitoa muhanga, suicide bombings, yaliyofanywa zaidi miaka 1990 hadi miaka 2000 yalileta hofu kubwa. Hamas haitambui haki ya Israeli kuishi. Ni kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali ambao linaamini Israel lazima ifutwe kwenye ramani. Kila mara linashambulia hata wakati wa makubaliano ya muda ya amani. Chuki inayofundishwa kizazi kwa kizazi. Kuna propaganda kali dhidi ya Israel katika baadhi ya maeneo ya Kipalestina na pia kwa baadhi ya Wayahudi kuhusu Waarabu. Lakini ya tatu ni mtazamo wa wasio na upande, na hapa tunahusiana na diplomasia za kimataifa. Wataalamu husema Israel ni taifa lenye nguvu kubwa kijeshi, kiuchumi na kisiasa, hivyo linapaswa kuchukua jukumu kubwa la kuzuia vita na kukubali suluhisho la haki. Palestina, hasa Gaza chini ya Hamas, imejichimbia kwenye michakato ya upinzani wa kivita badala ya diplomasia. Hivyo kwa mtazamo wa haki za binadamu na sheria za kimataifa, Israel mara nyingi huonekana kuwa na mzigo mkubwa wa lawama kama mchokozi mkuu wa kisasa kwa sababu ina mamlaka zaidi na uwezo mkubwa. Lakini kwa mtazamo wa usalama wa taifa, Israel husema inajilinda dhidi ya vitisho halisi. Kiufupi ni kuwa Israel ni mchokozi kwa kuendelea kuvamia, kushikilia na kudhibiti maisha wa Palestina. Palestina, hasa Hamas, ni mchokozi kwa kutumia silaha na chuki badala ya diplomasia. Kwa hiyo kila upande una lawama zake, na ili amani ipatikane, wote wanahitaji kukubali makosa yao na kuacha chuki. Ni yapi makubaliano yaliyowahi kufanyika kwa miaka kadhaa huko nyuma? Makubaliano ya kwanza yalifanyika Oslo mwaka 1993 hadi mwaka 1995 huko Norway kwa siri kabisa, baina ya wawakilishi wa Israel yakiongozwa na Waziri Mkuu Yitzhak Rabin na Palestina ikiwakilishwa chini ya Yasser Arafat. Yakahitimishwa kwa picha maarufu ya Arafat na Rabin wakipeana mikono mbele ya Rais Bill Clinton mwaka 1993. Yaliyokubaliwa ni kuwa kuanza mchakato wa kuunda taifa la Palestina, kuanzisha mamlaka ya ndani ya Palestina. Israeli pia ilitakiwa ijitoe kidogo kidogo kutoka Gaza na maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Mazungumzo ya baadaye, Final Status Talks, yaamue masuala nyeti, mipaka, wakimbizi na Jerusalem pamoja na mambo mengine kadhalika. Lakini kwa nini yalishindikana? Ni wapinzani wa pande zote walihujumu. Waisraeli wenye msimamo mkali waliamini wanajitoa sana, na Mwisraeli mmoja radical akamuua Rabini mwaka 1995. Hamas ilipinga mchakato huo Na kuanzisha mashambulizi ya kujitoa muhanga. Israel iliendelea kujenga makazi ya walowezi settlement, jambo lililokasirisha Wapalestina. Imani ilivunjika kabla ya makubaliano ya mwisho. Lakini makubaliano ya pili ni ya Camp David wa pili mwaka 2000, jaribio la mwisho la Arafat na Baraka yaliyofanyika Camp David Marekani chini ya Rais Bill Clinton. Washiriki walikuwa ni Waziri Mkuu Ehud Barak wa Israel na Yasser Arafat wa Palestina. Yaliyopendekezwa ni Israel watoe 91% ya ukingo wa Magharibi, kugawana Jerusalem mashariki kwa Palestina, magharibi kwa Israel. Wakimbizi wachache waruhusiwe kurudi, lakini yalishindikana. Kwa nini? Arafat alikataa mpango huo kwa sababu haukutoa Jerusalemu yote ya mashariki, hakuhakikisha haki ya wakimbizi kurudi. Lakini mpango huo ulihitaji Palestina ukubali kuacha madai ya baadaye kabla ya haki zote kurekebishwa. Israeli upande wao waliona Arafat kama haaminiki. Matokeo kugeuka kwa watumishi kuwa hasira, maasi ya silaha na mashambulizi ya kujitoa muhanga yaliyofahamika kama Intifada ya pili yaliyotokea mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Majaribio mengine ya tatu ni Annapolis, Taba na kadhalika. Taba Talks ya mwaka 2001 karibu wakubaliane, lakini muda wa serikali ya Israel ulikuwa unamalizika. Annapolis Conference ya mwaka 2007 walijaribu kufufua mchakato, lakini si Hamas wala Netanyahu waliounga mkono. Makubaliano ya Arab Peace Initiative ya mwaka 2002, mataifa ya Kiarabu yalisema yataitambua Israel kama italeta suluhu ya kweli. Israel haikujibu rasmi. Sababu kuu za kushindikana kwa majaribio yote ni masuala nyeti: mipaka, wakimbizi wa Palestina, mustakabali wa Jerusalem, usalama wa Israel. Lakini kukosekana kwa amani, kila upande uliona mwingine anapanga kuwadanganya au kudhoofisha. Makazi ya walowezi Israel iliendelea kupanua walowezi hata wakati wa mazungumzo. Mashambulizi ya Hamas na vikundi vya silaha yalivuruga makubaliano na kuimarisha hoja ya usalama wa Israel. Siasa za ndani, wanasiasa waliogopa kupoteza madaraka kwa kufanya makubaliano ya kibabe, lakini ukosefu wa shinikizo la pamoja la kimataifa na mataifa mengine yalitegemea upande fulani, hasa Marekani kwa Israel, Iran kwa Hamas. Mwana hashtag Elimika, mpaka kufika hapo na imani umejifunza walau kwa kiduchu kati ya mzozo unaoendelea ndani ya Mashariki ya Kati, kati ya Israel na mataifa yanayolizunguka, na kipekee kwa siku hii ya leo tukiangazia mzozo wa Israel na Palestina, chimbuko lake na nini hasa kilifanya mpaka hivi sasa kuwe na mzozo kati ya mataifa hayo mawili. Hii ni hashtag Elimika ya Arise and Shine TV na mimi ni Samson Kesi. Hii hukujia kila siku ya Alhamis muda na wakati kama huu. Ni kuahidi tu yapo mengi sana ndani ya Mashariki ya Kati kuhusiana na taifa la Israel na mizozo mbalimbali. Wiki ijayo na kuahidi kukuletea mzozo mwingine kati ya Israel na mataifa mengine yanayolizunguka taifa hilo teule. Hii ni hashtag Elimika ya Arise and Shine TV. Ciao.
Hii ni hashtag Elimika. Hashtag Elimika. Hii ni hashtag Elimika. Hashtag Elimika.